Habari zenu. Moja katika swali muhimu kujiuliza ni kwa nini watoto hufeli mathematics kwenye mitihani ya kidato cha pili, hasa ukizingatia matokeo yaliyotangazwa hivi karibuni. Tumeambiwa kwamba ufaulu wa hesabu ni moja katika ufaulu wa chini kabisa ukilinganisha na masomo mengine. Nadhani sababu ni zile zile wanasema, na cha kwanza unaweza ukaangalia matokeo ya shule hizi mbili. Bila shaka utakubali kwamba shule hii ni moja katika shule ambayo inafanya vizuri kweli kwenye somo la hesabu, lakini ukija kwenye shule hii hapa unaweza ukaona mathematics wanafunzi wengi kweli kweli, wote almost, sio wote lakini kwa kiasi kikubwa wanapata F. Sasa nini ambacho kinawatofautisha hawa wawili, shule ambayo inafanya vizuri zaidi na shule ambayo haifanyi vizuri? Ukiangalia katika ripoti ya NECTA ya kila mwaka, kwa mfano hii ni ripoti ya mwaka jana, wakitoa response analysis, item response analysis, ripoti ya kila swali ambalo wanafunzi wamefanya, utaona kwamba maswali mengi, hata yale maswali ambayo ni basic, kwa mfano hili ni swali la kwanza, watoto wengi mno zaidi ya asilimia 80 hawawezi kufanya maswali. Hivi ni viashiria kwamba hesabu itaendelea bado kuwa tatizo kwa masiku yajayo mpaka tuje kuchukua hatua ambazo ni hatua za zenye nia madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba hesabu inafanya vizuri. Sasa bado swali ni lile lile kwamba kwa nini watoto hufeli mathematics kwenye mitihani ya taifa, hasa ukirudi hasa katika matokeo ya mwaka huu ukiangalia ripoti zilivyo. Sasa sababu kama nilivyosema, kila mwaka hazibadiliki, na kwa sababu hazibadiliki kila mwaka, nitajaribu kuwapa pia sababu ambazo hata Baraza la Mitihani lilitoa mwaka jana, na kwa bahati mbaya sana hii sababu ni hizo hizo ambazo zimechangia watoto kufeli. Cha kwanza, ili tuelewe nini ambacho kilitokea, analysis of students performance on each topic. Tuone analysis yake itatupa picha ni kwa jinsi gani hali ni mbaya. The basic mathematics assessment paper consists of 10 questions that were set from 18 topics. Wanafunzi walibe tested kwenye topic 18 katika maswali 10. The analysis showed that only two topics ambao ni units and approximations were rated good as 65% of the students passed. The other remaining topics were poorly performed. Topiki zote 18, katika topiki 18 ni topiki mbili tu ndo ambazo wanafunzi walikuwa na afadhali, lakini hizi topiki zote hizi ambazo unaziona hapa ni wanafunzi hawakufanya vizuri, na kwa bahati mbaya sana idadi ya wanafunzi ambao wamepata maksi za kueleweka unaweza ukaona ni wachache kweli. Sasa conclusion ni nini? Anasema analysis show that 16.56% of the students passed the assessment, asilimia 16 tu watahiniwa. Kidogo mwaka huu kuna afadhali kidogo, lakini ukiangalia bado figa ni zile zile, kwa maana kwamba ufaulu hauzidi asilimia 18. Sasa ambacho nadhani walimu wanatakiwa wakifanye ni kufocus kwenye recommendations ambazo Baraza la Mitihani hutoa kila mwaka kwenye ripoti hizi kwa ujumla. Walimu wanatakiwa wafanye nini? Anasema the analysis of the performance of 2022 Form 2 National Assessment showed that the performance was not good, as 16 out of 18 topics had weak performance. Based on the findings, the following recommendations are provided for the future improvement. Kwa kama tunataka tufanye improvement mwakani, kwa maana vijana wa kidato cha pili sasa hivi lazima tufanyie kazi hizi recommendations ambazo Baraza la Mitihani la Taifa hutoa. Asema the first recommendation ni kwamba teacher should use examples of real object related to right angled triangles to effectively teach students the mathematical relations between the hypotenuse and perpendicular length of right angled triangle and solve word problems related to right angled triangles using Pythagoras theorem. Ni topic ya Pythagoras theorem hiyo. Lakini pia teacher should instruct the students step by step on how to formulate trigonometric ratios and calculate sine, cosine and tangent of right angled triangle without using mathematical tables and calculators in order to enhance the intended competence in the topic on trigonometry.
Recommendation ya C ni kwamba mwalimu should demonstrate to student the method and step to be followed in solving simultaneous equations in the topic of algebra, topic ya form 1. Lakini also teacher should guide the student through discussion on how to solve word problems related to topic on quadratic equations by applying various methods such as factorization, completing the square, general formula na graph. But also tukienda E, in the topic on coordinate geometry, teachers should lead students discussion in group on how to determine the unknown coordinates given the other points in the equation that satisfy the points by using the teaching and learning or such as pencil, graph papers and rulers. Tukija F, another recommendation ni kwamba teachers should use various examples related to the shapes of real objects to teach students the concept of arc, chord, sector and radius and how to present those concepts in circle. Also, they should fully involve students in drawing circle that is inscribed in square and determining the difference in their areas with the appropriate formula in the topics on geometry and perimeters and areas. Tukija G, another recommendation ni kwamba in the topic of exponents and radicals, teachers should guide students through discussion on how to simplify radicals by using basic operations on exponents, numbers, charts, laws of exponents. Lakini tukija pia kwenye topic ya ratios, profit, loss, teachers should instruct students on how to calculate the simple interest and the total amount of money accumulated after a certain period of time by using formulas and real objects available in the environment such as money and worksheet. Tukija recommendation I, in the topic of congruence and similarity, teachers should fully involve students in discussing the properties of congruent triangles and similar figures using various teaching and learning aids such as shapes of real objects, pictures and geometric drawing. They should also demonstrate to students how to use theorems to prove arguments and calculate angles and length using various questions from those topics. Na tukija kwenye topic ya set, teachers should guide students through discussing the main operations on sets such as complement, unions and intersection of two sets. This included demonstrating to students step by step how to use the formulas and Venn diagram to calculate the numbers of elements based in the concept of complement, union and intersection of sets. Na tukija kwenye topic ya statistics, teacher should instruct students on how to present statistical information by using the frequency distribution tables, assess their ability to interpret the information presented in the frequency distribution and assist them accordingly. Tukija kwenye topic ya decimals and percentages, teacher should instruct and then assist students in solving word problems involving decimals and percentages that represent real life events, including all the necessary steps to be taken to convert repeating decimals into simple fractions. Kwa unaweza kuona hizi recommendations ndo ambazo walimu wakizifanya, inawezekana tukaona some improvement of course kwa miaka ijayo. Na unaweza ukaona table hii ikielezea hali ilivyokuwa mbaya, kwa maana kwamba performance ya kila swali, kwa bahati mbaya sana ni swali la kwanza tu ambao ilikuwa na topic mbili ndio ilikuwa na afadhali, maswali yote yalikuwa hali iko ni mbaya sana. Kwa hiyo walimu, hakuna formula nyingine isipokuwa tu kufuatilia recommendation hizi ili wanafunzi kwenye mitihani yao waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa swali hili majibu yake nadhani ndo hayo kwa sasa. Najua kwamba kuna majibu mengine ambayo unaweza ukawa nao kama mwalimu, kama mdau wa hesabu, unaweza uka comment kwenye section huko tuweze kushare kwa pamoja. Asanteni sana, tukutane kwenye video nyingine inayofuata.